Naam, katika kuangalia habari hizi za Afrika, naambiwa Ibrahim Traore sasa amemkataa rasmi rais wa Ghana John Dramani Mahama. Ni kwa nini? Wakati huyu alikuwa ni rafiki yake, na mnakumbuka vizuri sana wakati wa uapisho wa John Dramani Mahama, ile ambayo tulisema Ibrahim Traore aliiba show ya uapisho wa rais wa Ghana, rais mpya. Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa kwanza 2025, ambapo sasa Ghana ilipoingia kuchagua rais ikamchagua John Dramani Mahama na kumwacha nje Nana Akufo-Addo, ambaye Waghana wengi walimlaumu na kumshutumu sana kuwa huyu amekuwa ni kibaraka wa wazungu. Na kwenye ile show ya uapisho Ibrahim Traore alialikwa, lakini alisema yeye haendi. Nafikiri ilikuwa ni mbinu za kijasusi, alafu ghafla wakaona ameingia, kama unavyoweza kuona picha hapa ambavyo zinavyojielezea. Lakini baada ya pale wakakutana, wakaongea, wakasema wana mambo mengi sana ya kuyajadili na mambo mengi ya kuyaongea, na bado tukaona kukawa na ushirikiano ambapo walisema wanaingia sasa kwenye ujenzi wa moja kwa moja wa reli kutokea Ghana kuelekea moja kwa moja Burkina Faso na mambo kama hayo. Alafu tunaona wakati ambapo maana Ghana bado iko ECOWAS, na tunaona wakati John Dramani Mahama rais wa Ghana alipoenda ECOWAS, wakati wanauliza kwamba kwa nini hawa miamba watatu wamejitoa kwenye ECOWAS, tunaona John Dramani Mahama aliwaambia ECOWAS akasema, badala ya kujiuliza kwa nini wametoka, tujiulize sababu iliyowatoa ili tushughulike nayo. Kwa akaonekana sasa John Dramani Mahama huyu basi ni mtu ambaye anapenda sana namna ambavyo wanavyoenda. Lakini sasa imekuwaje kuwaje? Na swali lingine linakuja kwa sababu Burkina Faso inategemea umeme kutoka Ghana. Ingawa kwa sasa Ibrahim Traore anafanya maendeleo makubwa sana kutaka umeme Burkina Faso ijitegemee yenyewe kwa sababu ya misingi ile ya kikoloni. Unajua tena mataifa haya kama Burkina Faso ilikuwa ndio hivyo, ilikuwa na puppets wengi, kwa hiyo hata umeme tu wenyewe ukawa inabidi utoke katika taifa la Ghana. Lakini wakati huo huo kumbuka pia hata bandari Burkina Faso inategemea kutokea Ghana, kwa sababu Burkina Faso ni landlocked country. Haina bandari kwa sababu haina bahari ili taifa. Kwa hiyo mnakumbuka hata nilikuwa nawaambia kuhusiana na matrekta 1000 ambayo Ibrahim Traore alikuwa ameyanunua, na yale matrekta ilibidi yapitie kwenye bandari ya Ghana. Sasa je, Ibrahim Traore anapomkataa John Dramani Mahama itakuwaje kuwaje? Ni sababu gani iliyosababisha? Sababu iliyosababisha ni kwamba John Dramani Mahama amesaini mikataba na Ufaransa wakati Ufaransa wametimuliwa mazima katika taifa la Burkina Faso. Na Ufaransa wamekuwa wakifanya kila njia na kila namna kutaka kuhakikisha kwamba taifa hili la nini la kuhakikisha kwamba taifa la Burkina Faso au yes, hapo Burkina Faso mtawala wake, kiongozi wake ambaye ni Captain Ibrahim Traore auliwe, auawe. Kwa nini? Kwa sababu ameondoa ushawishi wa Ufaransa nchini Burkina Faso. Ufaransa inafilisika. Nikwambia hapa kuhusiana na namna ambavyo Ufaransa sasa wanafilisika kiasi kwamba mpaka imebidi sikukuu mbili public holidays ambazo wanazifanyaga ndani ya taifa la Ufaransa zipigwe chini, kwa sababu ndivyo hivyo wanadaiwa. Wanadaiwa kwa sababu huku walikokuwa wanachota madini kama kwao, kama nyumbani kwao, hawachoti tena, kwa sababu kwenye hayo mataifa miamba hao wapo, miamba hao wamekomaa, ipo Burkina Faso, iko Niger, iko Mali pale. Kwa hiyo ukiangalia Burkina Faso pale dhahabu, manganizi na madini ya aina mbalimbali, lakini ukienda Niger pale ndio usiseme uranium. Uranium ambapo ndio nishati inayoendesha nishati, yani ni madini yanayoendesha nishati ya Ufaransa. Faransa vile tunasemaga Paris ile inawaka umeme na nini, ni madini yanaibwa kutoka Afrika ambayo Ufaransa alikuwa anayachota tu kama nyumbani kwake, kwa sababu haya ni makoloni yake. Na mnakumbuka kipindi ambacho Vladimir Putin alipowashauri hawa miamba watatu waunde ukanda wa Saheli. Mtakumbuka aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wakati wa utawala wa Joe Biden alikuwa anajulikana kama Antony Blinken, alimlaumu sana Vladimir Putin kuwa anaingilia mikataba, alitakiwa aulize, kwa sababu pale kuna mikataba. Mikataba gani ya kishetani? Mikataba gani ya kinyonyaji? Mikataba gani ya Ndio hii Ibrahim Traore aliamua kuifutilia mbali mikataba ya namna hiyo ili Burkina Faso ijiendeshe. Sasa John Dramani Mahama, rais wa Ghana, ameenda kuingia mkataba au mikataba ya kibiashara na nini na Ufaransa. Lakini sio hivyo tu, tumeona hata magari mengi ya Kimarekani ya kivita yameingia pale Ghana. Kwa hiyo hii nafikiri Ibrahim Traore alianza kumsoma, akaanza kumstudy pole pole, akaja kugundua hapa kuna tatizo hapa, kwa sababu leo kama nitakuwa na urafiki na wewe alafu wewe mwenyewe tena unakaribisha adui yangu ambaye amekuwa akifanya mipango ya kutaka kuniua. Mnakumbuka mapinduzi ambayo yalitangazwa kabisa, yalikuwa ni makubwa kabisa, wale waliotaka kumpindua ilibaki kidogo tu wampindue na kumuua Ibrahim Traore. Mtakumbuka vizuri sana mapinduzi yale ambapo yalikuwa yameratibiwa vizuri sana ndani ya taifa la Ivory Coast pale kwa Alassane Ouattara, na wale waliokuwa wanataka kumpindua, wanasiasa wa zamani walikuwepo na askari, baadhi ya askari walikimbilia Ivory Coast, Cote d'Ivoire, na wakapokelewa vizuri, hata hawakurudishwa kusema nyinyi mlikuwa mnataka kufanya uhaini kwenye taifa lenu, ngojeni tuwarudishe mkakutane na mkono wa sheria. Haikuwa hivyo. Alafu kuna John Dramani Mahama, rais ambaye kweli anajitambulisha kama ni Mwafrika halisi, lakini sasa nafikiri amefika mahali naye kazidiwa, kwa sababu kama ni Uafrika kweli anao, ni tofauti na mwenzake yule mtangulizi Nana Akufo-Addo, lakini John Dramani Mahama angalau yeye, lakini sasa nafikiri imemzidia hiyo, na katika kumzidia hiyo basi akaona hakuna namna, kwa sababu Wafaransa walisema tunaingia mikataba hii alafu sisi tutaondoa upande wa mikopo tunaowakopesha, tutaondoa kwa 100%, nafikiri hivyo masharti yao hayo, kwa wataondoa masharti, yani watawapa mkopo wa bei nafuu. Na wanafanya hivyo kwa sababu Mchina si yupo, na Mchina anaikopesha Afrika tena mikopo ya bei nafuu na haina masharti na hamna kuingiliwa. Lakini hii mikopo ya watu wa magharibi ina cheni, yani imefungiwa minyororo, yani ni mkopo ambao una minyororo, unaenda huku umefungwa minyororo, tofauti na China. Kwa ndio maana sasa wakaona kwa sababu Afrika inahamia kwa washirika wapya ambao ni China, kwa hiyo inabidi sasa na wao wajaribu kufanya kama kulegeza masharti, alafu waseme tukubaliane sasa kwenye mikataba. Kwa hiyo mikataba ambayo John Dramani Mahama, rais wa Ghana, ameingia na Ufaransa, ndio iliyomchefua Ibrahim Traore na kuona hapana, hapa sasa nafikiri kila mtu aende kivyake. Ndio maana Afrika kuwa huru bado kuna safari ndefu mno ya Afrika. Safari ni ndefu mno, na hilo wazungu wanalijua, hilo manyang'au wanalijua, kuwa Afrika mpaka ifike huko ilikokusudiwa kufika sio leo, yaani ni safari ndefu mno, kwa sababu singetegemea haya yaweze kutokea ndani ya Afrika. Wakati huo Ibrahim Traore ana ndoto ya kutaka kuiunganisha Afrika, na tunasema Ibrahim Traore amepata uzoefu kutokana na historia, kwa sababu historia ni mwalimu mzuri sana. Mtu anaikataa historia, basi historia itamkataa, hawezi kujifunza. Lakini wale wanaofuatilia historia, wanaopenda historia, wanajua historia ni mwalimu mzuri sana. Na katika historia, viongozi wengi wa Afrika waliouawa waliuliwa na marafiki zao, waliuliwa na watu waliokuwa wanawaamini. Ukianza na Thomas Sankara mwenyewe, Blaise Compaore, ukija Patrice Emery Lumumba, utagundua aliyemuua ni rafiki yake, alikuwa na nani huyu Kanali Joseph Desire, kipindi kile alikuwa anaitwa hivyo, lakini baadaye alipochukua nchi akaja akajibadilisha jina na kujiita Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Na ukija tena hii Afrika ya Kati, unakumbuka kulikuwa na rais bora kabisa pale, alikuwa anaitwa David Dacko, lakini David Dacko naye akaja akapinduliwa na mjomba wake Bedeli Bokassa. Nafikiri watu wanamfahamu Bedeli Bokassa, akaja akampindua, ambaye wakati ule mtawala wa Ufaransa amekufa, alilia kilio kikubwa sana mpaka Wafaransa wenyewe wakashangaa, sababu Mwafrika anamliliaje mzungu? Kwa ndivyo hivyo ikatokea hivyo. Yaani mambo yako mengi haya. Ukienda ndani ya Ghana kwenyewe ambako ndiko tunakokuongelea, ndipo hapo tutamkuta baba wa Afrika, rais wa kwanza kabisa dunia hapa Afrika, kwa hii Afrika, rais wa kwanza kabisa alikuwa anajulikana kama Kwame Osagyefo Nkrumah.
Ambaye Kwame Nkrumah wakati ameenda kwenye ziara Vietnam, kijana wake huko alikuwa anaitwa Emmanuel Kotoka akampindua. Ibrahim Traore haya yote anayajua na anayaelewa vizuri sana. Ndio maana hataki kuamini mtu. Yaani yeye anaaminiana na wale makamanda wake wawili wale. Kuna Ibrahim Tchiani yuko upande ule wa Niger na kuna Kanali Assimi Goita pale Ghana, amini Mali pale, alafu na yeye mwenyewe. Kwa hiyo hataki kuamini hiyo kwa sababu ana uzoefu wa namna hiyo, na ni bora kaendelea kufanya hivyo kwa sababu Waafrika sio wa kuaminika. Ndio maana unaona kwenye uapisho wa John Dramani Mahama, mwamba ameingia na bastola iko kiunoni hapa. Watu wanauliza kwa nini Afrika anatembea na bastola kiunoni, lakini ameenda Urusi tukaona ametoa bastola. Afrika hii haiaminiki ndugu zanguni. Ndio maana Putin alisema Afrika haiwezi kawa huru kwa sababu Waafrika wanauana na wazungu wanalijua hilo. Sasa ukitaka kumuua Mwafrika, Mwafrika mwenzake atakusaidia kufanya hiyo kazi. Huna haja wewe ya kwanza kuhangaika. Kwa hiyo ndiyo maana wanafanya hivyo, wanaokoa Mwafrika. Sasa je, tuachie mawazo yako. Nadhani kwa namna hii Afrika ni lini itakuwa iko huru? Pamoja na utajiri ulioko, lakini angalia Waafrika tunavyoogelea katika dimbwi la umasikini ulioko Afrika. Alafu akipatikana mtu kama Ibrahim Traore, viongozi wengine wa Afrika wako wanataka kumuua. Kumbuka hata huyu rais wa ECOWAS wa sasa ambaye ni Julius Maada Bio, ambaye yeye ni rais wa Sierra Leone aliyechaguliwa. Kumbuka mwanzo alikuwa na urafiki mzuri sana na Ibrahim Traore. Mwanzo alikuwa na urafiki mzuri sana, lakini alipochaguliwa tu kuwa mwenyekiti wa ECOWAS akasema mawili, Ibrahim Traore achague moja kati ya haya mawili, aachie ngazi au tutamuua. Ni Mwafrika mwenzake, kumbuka. Kumbuka ni Mwafrika mwenzake, anatangaza kumuua Mwafrika mwenzake. Upuuzi na ujinga na ushetani. Uliwahi kuona wapi wazungu wanasema tutauana? Wapi uliwahi kuona? Lakini ni Mwafrika mwenzake. Ndio maana ile kauli ya Vladimir Putin, Afrika haiwezi kuwa huru, Waafrika hatuna thamani, tunauana wenyewe kwa wenyewe. Nawashukuru sana wana ukuu wa Mwafrika, asanteni.